Kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, wataalamu wa mambo wanasema kwamba rushwa ya ngono ni tatizo ambalo limekuwa likiwatafuna wanawake wengi ndani kwa ndani, hasa kwenye maeneo ya kazi. Habari zaidi zinasema wakati wanawake wakiadhimisha siku yao ya kimataifa, rushwa ya ngono inatajwa kuwa ni tatizo kubwa linalowatafuna ndani kwa ndani, hasa maeneo yao ya kazi. Taarifa ya Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, yani TAMWA, na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika MISATAN inasema kumekuwepo mwendelezo wa matukio, ushahidi na ripoti za kitafiti mbalimbali zinazoonyesha wanahabari wanawake bado wanapitia unyanyasaji wa kingono wawapo kazini. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, utafiti uliofanywa na asasi ya wanawake katika habari Afrika WIN ulibaini asilimia 41 ya wanawake wanahabari waliwahi kufanyiwa unyanyasaji wa kingono wakiwa katika maeneo yao ya kazi. Sisi kama NiaMedia tunatoa pole kwa wanawake wote ambao wameweza kukutana na kadhia hii ya kuweza kuomba rushwa ya ngono kwa namna moja ama nyingine, kwani jambo hili limekuwa likileta fedheha kwenye maisha ya mtu binafsi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia kumbuka kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification zetu za habari. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.